Naam mtazamaji, bado tupo Magomeni Kota. Tunaizungumzia Magomeni Kota ya kwanza Tanzania ambayo imejengwa kwa ustadi wa hali ya juu na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Watu wamekwisha anza kukabidhiwa nyumba. Tunavyozungumza kwa sasa, watu zaidi ya 400 wamekwisha kupewa funguo kwa ajili ya kuingia ndani ya nyumba. Lakini pia nikwambie tu mtazamaji, unachokiona hapa ni kwamba hiki ni kibao kikionyesha block number 2 ama namba 2, kwa maana kwamba hapa unaelekea jengo namba 2, hili unaloliona hapa. Tunavyozungumza kwa sasa, jengo hili unaloliona limekwisha jaa mtazamaji, limekwisha jaa kwa maana kwamba wananchi wakazi ambao wanaingia kwenye nyumba hii wamekwisha jaa. Taarifa iliyotolewa sasa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni juu ya lini wanahamia sasa rasmi. Tupate nafasi ya kumsikiliza kaimu meneja usimamizi wa milk kutoka TBA, huyu ni Fredi Mangula.
Hadi sasa tumeshafanikiwa kukabidhi funguo kwa mablock 4 kati ya 5, ambapo mpaka jana tarehe 1 tulikuwa tumeshakabidhi watu 408. Kuna baadhi ya watu ambao kwa sababu moja au nyingine wameshindwa kufika kutokana na ratiba zao, lakini tayari tumeshafanikiwa kwa asilimia kubwa na tumeshirikiana kwa ukaribu na wenzetu wa kamati. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Jumatatu tarehe 4 wataanza sasa kuhamia na mizigo yao, kwa sababu funguo wameshapata, wameshakagua, tumeshakabidhiana. Sasa tumepangia utaratibu kwamba kati ya mablock 4 ambayo tumesha wakabidhi, basi tutaanza na angalau watu 20 kwa kila block. Alafu then kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tutaangalia sasa mwenendo ukoje, kama kuna tutaongeza idadi, lakini tunajitahidi kuepusha msongamano ambao hauna maana. Tumeweka utaratibu mzuri wa kushirikiana na viongozi wao, kwa hiyo nao watajulishwa wale ambao wanatakiwa kuanza Jumatatu kuhamia. Tutaendelea, tutamalizana makabidhiano vizuri. Sambamba na wale ambao watakuwa wameshakabidhiwa, ambao watakuwa wanahamia sasa, tutakuwa tunaendelea na makabidhiano ya funguo kwa lile block moja lilobakia ambalo lina watu 128, block 5, ambalo nalo Jumatatu litakuwa linaendelea na makabidhiano ya funguo. Kwa hiyo mazoezi yatakuwa yanaenda sanjari, huku wengine wanahamia na mizigo yao wakati makabidhiano ya funguo yanaendelea kwa block moja lililobakia. Kwa hiyo niombe tu wananchi tuendelee kuwa na ushirikiano, tushirikiane kama ambavyo tumeanza, tulimaliza vizuri jambo hili na basi tulitimize kama ambavyo serikali imeelekeza, tutatekeleza hivyo.
Ni kusihi tu mtazamaji, tukutane hapa tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2022 Jumatatu. Tunaanza kuwapokea ndugu zetu wakiwa na mizigo yao ambayo walikwenda kupanga katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam, wanarejea nyumbani, nyumbani ambapo kumenoga, nyumbani kupya Magomeni Kota. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni Ijue TBA.